إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين. Watukufu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Al-Ilmu Nafi', kikiwa na maana ya elimu yenye manufaa, kinachosimamiwa na Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Sharq Afrika. Karibu tena katika somo letu la Mustalahul Hadith. Kitabu ambacho tunaenda nacho ni kitabu cha Mustalahul Hadith cha Al-Fadilatu Sheikh Al-Alama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah. Kwa kuzipata darasa zetu zote ambazo zinasimamiwa na Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Sharq Afrika, karibu tena kupitia katika website yetu ya www.qssea.net. Ukishafika katika website unakuja katika sehemu ya YouTube video, halafu una subscribe kila darasa ambayo itakuwa inaendeshwa na Jumuiyatul Quran wa Sunna fi Sharq Afrika, ikiwa ni ya mustalahul hadith, ikiwa ni ya fiqhi, ikiwa ni ya qawaidi al-usul al-arabiyya wal fiqhi na masomo mengine kwa ujumla, basi masomo yote hayo yataweza kukufikia. Na ukiwa na nafasi mzuri, ukitaka kufaidika zaidi, ukiona katika simu huoni vizuri, basi karibu katika maktaba yetu ya Jumuiyatul Quran wa Sunna inayopatikana mjini Mombasa, Kenya, iliyo karibu na Taji Hotel. Hapo utajipatia video, kupata CD zako, utanunua CD zetu za darsa zote unazohitaji na utaweza kufaidika na darsa hii tunayokwenda nayo na darsa nyinginezo. Karibuni tena inshallah katika somo letu ambalo tunaenda nalo. Tumeona darsa tuliopita tulizungumzia aljamu baina wasfai sihhatu wal hasan. Darasa tulizungumzia hadithi moja ikawa na sifa mbili. Hadith ikawa na sifa ya hasan na sahih. Mwanachuoni akasema hadha hadithun hasan sahih. Tukaelezea kama walivyotuelezea wanachuoni wetu watukufu kwamba zitakapokuja sifa mbili hizi katika hadithi moja, basi ikiwa hadithi ile ni yenye sanadi moja, basi ni taraddud ulama, bimaana ikhtalafa ulama an hadha alhadith. Qaumun i'tabaru annahu hasanan, kwamba kundi moja limezingatia likaona likaangalia katika vigezo vya hadithi ile wameipa daraja ya hasan, na qaumun i'tabaru annahu sahih, kwamba ile hadithi baadhi ya wanachuoni wakaona ni walam yatarajjah alhukm, kwamba hakuna hukumu iwe ni ya hasan au sahih iliyopewa nguvu ikawa ina nguvu zaidi, zote zikawekwa pamoja. Kwa hiyo fajumia inakuwa ni sababu ya kukusanywa hadhaini alwasfain, sifa hizi mbili, na ndiyo sababu ya kusema hadha hadithun hasanun sahih. Baada ya hapo tukaelezea hadithi itakapokuja, hadha hadith isnaduhu sahih wa hadithun sahih, ujue kwamba hapa pana farq bainahuma, kuna farq baina yao. Hadithun sahih ni lazima itimize masharti matano, lakini isnaduhu Sahihi ni kwamba inakosa kutumiza la masharti. Kinachoangaliwa ni sanad, na sanadi masharti yake ni matatu, ni al-adala wadhabt wa ittisal sanad. Kwa hivyo kuna farq. Kwa hivyo mwanachuoni ambaye atajitahidi, si wale aimmatul kubar, si al-huffadh, hadithi yake hatuwezi tukaikubali moja kwa moja kwamba hadithi ni sahihi. Ama watakaposema wanachuoni wakubwa, hiyo hadithi moja kwa moja inahukumiwa annahu sahihi. Leo tunazungumzia tena tambihi nyingine ambayo inatumiwa sana na wanachuoni wa hadith, ambayo watu wengi wanachanganyika, inawachanganya yani. Wakiona moja kwa moja watu wengine huhukumia kwamba hii hadithi ni sahihi, na kuna istilahi zake tumeona ni bora, ni muhimu sana tuzielezee. Ni mwanachuoni atakaposema hadithi akatoa halafu akasema rijaluhu thiqat, rijaluhu thiqat, halafu mwingine ataitoa hadithi halafu atasema rijaluhu rijalu sahihaini. Hiyo ni istilahi ya pili. Halafu nyingine ambayo utaikuta rijaluhu muwaththaqun. Hizi ni istilahi ambazo wanachuoni wanazitumia sana. Rijaluhu muwaththaqun utaikuta mara nyingi anaitumia Al-Haythami fi kitabihi Majma'u al-Zawaid. Hii utakuta mara nyingi anaitumia, anasema rijaluhu muwaththaqun. Ma maana rijaluhu thiqat wa rijaluhu rijalu sahihain wa rijaluhu muwaththaqun? Na vipi tutakapoiona hadithi mwanachuoni amezungumza hadithi akasema rijaluhu thiqat, wengine atakwambia rijaluhu muwaththaqun. Ma maana wa ma farqu bainahum, na ni ipi tofauti baina yao? Mwanachuoni wa hadithi atakaposema rijaluhu thiqat, kwa maana hiyo hadithi yote yeye ameangalia nani? Marawi tu. Maana yake ni kwamba mwanachuoni katika hiyo hadithi yote alichokiangalia ni nini? Ani arruwat, marawi peke yake. Hajaangalia tena yeye ittisal, wala hajaangalia nini salima min ashudhudh, wala hajaangalia nini al-illa. Kwa maana ameangalia ruwat. Na kama husahau, tulisema ili rawi awe thiqa ni apate sifa mbili. Ili rawi awe thiqa awe na sifa ngapi? Mbili. Kwanza ni nini? Al-adala, halafu ad-dhabt. Kwa hivyo anaposema rijaluhu thiqat ni kwamba hao watu wamekubaliwa, lakini hiyo hadithi haina maana kwamba ni sahihi, haina maana kwamba hiyo hadithi ni, kwa sababu alichoangalia ni sharti mbili katika hadithi peke yake. Ameangalia rawi, ambapo rawi anabeba al-adala wa dhabt. Hawi rawi thiqa mpaka awe na sifa hizi mbili, kwa sababu ya sifa hizi mbili anakuwa thiqa. Kwa hivyo rijaluhu amewachukua wale marawi wote, akasema rijaluhu athiqat. Na mara nyingine waweza mkuta mwanachuoni amechukua hadith mursal, hadith mursal, wal mursal ni nau min anwa'i alhadith adh-dha'if, ni aina katika aina zile za hadithi dhaif. Mursal ni hadithi ambayo ni tabi'i kusema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bighairi sahaba, bila kusema mfano Sa'id ibn al-Musayyab au Ibn Shihab az-Zuhri au Hasan al-Basri au Abu al-Aliya au mwingine yote, Sa'id bin Jubair na wengine, aseme tu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, halafu mwanachuoni hapa kuwekee hadithi hii rijaluhu thiqat. Sasa utahukumu vipi kama ni hadithi? Naam, ameangalia rijaluhu thiqat, lakini hadithi ni munqati'u sanad. Hadithi ni munqati'u sanad. Hadithi kama hii unaitumia mursal. Ukiika ni mursal, hadithi itakuwa ni nini? Munqati'u sanad, ambapo kukatika kwake ni katika mursal dhahir. Kwa hivyo hata mwanachuoni atakaposema rijaluhu thiqat, itakuwa ameangalia mambo. Sasa atakapokuja na hadithi kama hii, hadithi mursal, halafu akwambia rijaluhu thiqat, mtu kama hajui sheria za hadithi atahukumu moja kwa moja hadithi mwanachuoni amesema rijaluhu thiqat, na nau min hadha alhadith huwa hadithu, kwa sababu ni munqati'u sanad. Na moja katika sababu dhaifu ni kukatika. Kwa nini? Katika aina yake ya vyovyote vile itakavyokatika, iwe ni muallaq, iwe ni mu'dhal, iwe ni mursal, ama iwe ni munqati', ama mursal al-khafi au mudallas, au iwe inazungumzia ta'an fi rawi. Lakini katika inqita' hapa tunaiona ni mursal, halafu unakuta rijaluhu thiqat. Kwa hivyo la nahkum annahu hadithun sahih mpaka anachuona atakapotubainishia kwamba hii hadithi rijaluhu thiqat wa huwa sahih na ni. Lakini kwa kusema tu rijaluhu thiqat hatuwezi moja kwa moja ukasema hii hadithi ni, kwa sababu ni mambo mawili tu ameangaliwa, ni al-adala wa dhabt. Sharti nyingine tatu ambazo za hadithi sahihi hazikupatikana. Nafikiria mpaka hapo tuko sawa, tuko pamoja. Halafu kuna rijaluhu rijalu sahihain, watu wake ni rijalu, ni watu wa sahihi mbili. Maana yake nini? Maana yake ruwatuhu ruwatu al-Bukhari wa Muslim. Maana yake hawa wapokezi wake, mwanachuoni atakapokuambia kwamba rijaluhu rijalun sahihain, amekusudia Bukhari na Muslim. Na rijal Bukhari wa Muslim ni aqwa thiqa, ni kwamba ni wana nguvu zaidi. Kwa hivyo ukilinganisha martabatu rijalu sahihain wa rijalu thiqat, hadithi itakokuwa na daraja hii itakuwa rijaluhu rijalu sahihain ni ina nguvu zaidi kuliko rijaluhu thiqat, kwa sababu watu wa Bukhari na Muslim ni wenye ni strong zaidi, ni wenye nguvu zaidi katika upokezi, wamekubalika zaidi, kwa sababu wao walikuwa hachukui hadithi ile mtu ambaye ni authaq, sio thiqa, ni authaq, yani ile uaminifu umepita kiasi, yani sio sifa ya thiqa tu, ni authaq. Sawa? Kwa hivyo rijaluhu rijal sahihain pia wanaangaliwa nini? Ni zile zile sifa mbili tu, bali tu ile thiqa yao kama tulivyosema ni sasa na ile martaba tu ya sahihu na asahi. Maana ikiwa hawa ni thiqa, hawa wanakuwa ni authaq. Kwa hivyo bado imeangaliwa nini? Mambo mawili tu, al-adala wadhabt. Kwa hivyo bado inahitajika tuangalie sharti ngapi? Tatu nyingine zije. Kwa hivyo ukikuta hadha alhadith rijaluhu rijalu sahih, hadha alhadith rijaluhu thiqat, yahitajika tena kuangaliwe masharti matatu. Vipi hadith sawa, marruwati thiqat, lakini kaifa an ittisal as-sanad, vipi sanad imeunganishika? Kaifa ani الشذوذ، هذا الحديث قد سلم من الشذوذ والعلة القادحة. Ikiwa imesalimika basi itakuwa ni hadithi, lakini ikiwa mambo hayo hayakupatikana, hata isemwe rijaluhu sahihain rijaluhu thiqat, fahuwa hadithun dhaif. Tuko pamoja inshallah. Rijaluhu muwaththaqun, rijaluhu. Kwa nini hii sana islahia anatumia Al-Haytham fi Majma'u Zawaid? Mara nyingi utamwona atakwambia hadha alhadith rawahu at-Tabarani wa rijaluhu muwaththaqun. Kwa hivyo kwanza hii iko na daraja zaidi kuliko hii, na hii iko chini zaidi kuliko zote. Kwa hivyo katika hizi tatu, ya kwanza yenye daraja Ni rijalu sahihain, halafu rijalu thiqat, halafu rijaluhu muwaththaqun. Kwa nini aseme rijaluhu muwaththaqun? Kaannahu yushir fihi ikhtilaf baina alulama, kaannahu yushir fihi ikhtilafu baina alulama. Ni kama kwamba anaashiria kwamba hana uhakika vizuri, kuna ikhtilafu baina ya. Ikija mwanachuoni wa hadithi akakwambia rijaluhu muwaththaqun, fihi ikhtilafu baina alulama, sawa sawa, ni kama kwamba kaannahum baadhi ulama yuwa wathaqahum, baadhi ulama wathaqahum wa baadhi ulama lam yuwathiqahum. Ni kwamba baadhi ya wanachuoni wanawakubali kwamba ni thika, baadhi ya wanachuoni hawafanyi nini, hawawakubali. Na hii inatokezea ukakuta mwanachuoni akwambia hadha saduq, rawi haya saduq, mwingine akwambia hadha dhaif. Ukisoma vitabu vya ajarh wa ta'dil waweza mkuta mwanachuoni Imamu Ahmad amesema pengine hadha hadith dhaif, Ibn Hajar akakwambia saduq, ama Ibn Hajar asema dhaif, Imamu Ahmad akwambia hadha saduq, hadha thiqa. Sasa ikitokea sifa kama hizi, ndio wanachuoni wanasema rijaluhu muwaththaqun, yani kaannahu yataraddad lianna baadhi ulama wathaqahum, wengine hawakubali kama ni thiqa. Kwa hivyo hizi ndizo istilahi tatu ambazo zinatumiwa katika hadithi, na nimeona ni bora kuziweka kwa sababu watu wengi hawafahamu ni nini wanapozikuta rijaluhu sahih, rijaluhu thiqat, rijaluhu muwaththaqun. Mtu aweza akasoma hadithi akakuletea hoja, hadha alhadith qala sheikh rijaluhu muwaththaqun. Hal tanzur ashurut alhadith, sihhatu alhadith, umeangalia masharti ya siha? Kwa hivyo huwezi tu ukakurupuka mbele ya watu ukasema hadith rijaluhu thiqat, la, mpaka tu na uhakika kabisa hadha alhadith as-sahih. Nafikiri hapo tumefahamiana. Tunakwenda na islahi ya mwisho kwa leo ambayo hutumiwa sana pia na wanachuoni hususan katika abwabi alfiqhiyya, katika milango ya fiqhi. Milango ya fiqhi hutumiwa qaulu almuhaddithin wanaposema hadha asahu shay fil bab,
Hadha
asahu shay fil bab. Istilahi hii wanachuoni huitumia sana, anaweka katika abwab, halafu anasema hadha asahu shay fil bab, kwamba hii ndiyo iliyo sahihi zaidi katika mlango. Sasa ikija kama hivi, inatakikana kwamba ni nini maana yake? Je, inakuwa hadithi ile kwamba ni sahihi moja kwa moja akizungumza hivyo mwanachuoni wa hadithi? Hapa ni pahali ambapo panawachanganya watu wengi, lakini mwanachuoni wa hadithi akisema hivyo, laisa maanahu anna alhadith sahih wa maqtu'a bi sihhatihi. Mwanachuoni anaposema hivi, laisa maanahu anna alhadith sahih, anna alhaditha as-sahih maqtu'a Au maqtu' bisihhatihi. Mwanachuoni atakaposema hadithi hii hadha asahu shay'un fil bab, hadithi hii ndio imeswihi zaidi, haina maana kwamba hiyo hadithi ni sahihi na imekatiwa moja kwa moja kwamba ni nini, ni sahihi. Haina maana kwamba ni sahihi. Kwa hivyo ni kitu muhimu cha kukizingatia, ni kitu muhimu cha kukizingatia. Mara nyingine muhaddith aweza akaweka hadithi tano, khamsatu ahadith katika babu, na zote katika hizi alizoziweka hizi tano zote alizoziweka zote ikawa ni nini? Dhaifu. Ikawa zote ni nini? Sasa wayakunu ahaduhum, ikawa moja katika hizi tano, ikawa moja katika hizi tano ni afdaluha, ina nini? Ina afadhali kidogo, lakini zote, lakini hii moja ambayo imefanya nini? Haijambo, ndio atasema hadha alhadith asahu shay'un fil bab, lakini haina maana kwamba zile hadithi ni nini? Ni sahihi. Kwa hivyo ukiona hadha asahu shay'un fil bab, sio kwamba imekatwa ni sahihi, mpaka tuiangalie asahu shay vipi ni sahihi. Mara nyingine kwa sababu mwanachuoni wa hadithi aweza akaweka hadithi katika mlango mzima ni dhaifu, lakini ikawa ni moja ambayo afadhali kidogo, na akasema haya maneno kama anavyosema Imamu Nawawi rahimahullah. Napenda ya maneno niyaweke kwa kumalizia. Yaqulu Imamuna Nawawi rahimahullah, madha yaqul? La yalzamu hadha al-ibara, hadhihi al-ibara, la yalzamu hadhihi al-ibara sihhatu al-hadith, sihhatu. Imamu Nawawi asema hailazimu kwamba ibara hii iwe lazima hiyo hadithi ni nini? Ni sahihi. Ni ibara gani hiyo? Ibara ni ipi? Hadha asahu shay'un fil bab. Si lazima kwamba hiyo hadithi lazima iwe ni nini? Ni sahihi. Fa innahum yaqulun, fa innahum yaqulun, wasema hawa wanachuoni wanasema fa innahum yaqulun, madha yaqulun? Hadha asahu shay'un fil bab wa in kana hadha asahu shay'un fil bab. Haya maneno wanayasema ndio aliyokusudia Imamu Nawawi. Kwa ibara yenyewe ni hiyo, anasema Imamu Nawawi rahimahullah, fa innahum yaqulun hadha asahu fi shay'in wa in kana dhaifa, wa in kana dhaifa, hata kama ni dhaifu hadithi hizo, lakini maana yake muraduhum, maana yao waliokusudia ni kwamba arjahahu wa aqalluhu dha'fa, arjahahu wa aqalluhu dha'fan, arjahahu wa aqalluhu dha'fan. Imamu Nawawi anasema maneno hayo, anasema Imamu Nawawi, la yalzamu hadhihi al-ibara sihhatu al-hadith, hailazimu kwamba ibara hii inapotumiwa ibara yenyewe ni hiyo, hadha asahu shay'un fil bab, wanasema hiyo maneno, lakini wa in kana dhaifu, hata kama hizo hadithi ni kwamba ni dhaifu, muraduhum, makusudio yao huwa wanakusudia ni kwamba ile waliosema hadha asahu shay'un fil bab, kwamba hii ndio iliyosihi katika huu mlango, maana yake ni arjahahu, ndio yenye kupewa nini, yenye nguvu kidogo, wa aqalluhu dha'f, na yenye udhaifu mdogo. Maana yake ni kwamba ile hadithi kama tulivyosema ndio afdaluha fi dhaif, lakini ukiona kama hii moja kwa moja, laysa maanahu anna alhaditha sahihi maqtu' bi sihhati, kwamba unakata kwamba hii hadithi ni sahihi. La, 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 la.
Ni kwamba mpaka hadithi ile tufanye nini? Hitaji nadhar, iangaliwe, je, imesibu ama haikusibu? Kwa sababu maneno kama walivyosema wanachuoni mara nyingine inaweza kuwa pengine ni dhaifu tupu, lakini ile yenye daraja ya chini ya udhaifu ndio ikasema nini? Aqallu hadha asahu shay'un fil bab. Mpaka hapa inshallah kwa leo darsa yetu tutafikia. Cha muhimu cha kujua ni kwamba katika darsa yetu hii tumesoma vitu vingapi? Viwili. Cha kwanza tumesema istilahi ya rijalu thiqat, rijaluhu rijalu sahihaini na rijaluhu muwaththaqun, kwamba ukiletwa hivyo lazima hadithi tuiangalie na huwa imebeba daraja gani. Baada ya hapo tukazungumza istilahi ya hadha asahu shay'un fil bab, kwamba laisa maanahu anna alhadith as-sahih maqtu' bi sihhatihi, lazima iangaliwe kwa sababu mara nyingine inakuwa hadithi na dhaifu tu, lakini ile aqalluhu dha'fa ndiyo ambayo inapewa sifa kama hiyo. Wa ila huna wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.